Sasa inakuwaje mwana wa Mungu asiwe hata na mahali pa kuweka kichwa chake, asiwe na watu ndani ya kikundi chake wanaomwelewa, asiwe na watu viongozi ambao wanaweza, wafuasi wa dini ambao tungewaamini kwamba walikuwa na imani kabisa, kwa sababu walikuwa wanashika sheria mpaka kipengele cha mwisho. Wote wanamkatalia, wote wanamwacha. Mwenzie propo wa ndani kabisa anamsaliti, Petro anamkana. Angalia maisha gani hayo! Maisha gani hayo! Alikuwa na matatizo mengi kuliko ya kwangu mimi na ya kwako wewe, lakini alikuwa anamuomba Mungu afanye miujiza ya kuwabadilisha hao watu, kuondoa mazingira hayo. Hapana. Walipomuuliza mitume, tufundishe kusali, kwa sababu alikuwa anasema kwamba atatufundisha mambo mengi mengi, sala nyingi za namna gani za ajabu ajabu za kusema. Akasema, semeni Baba, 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 Baba. Ni uhusiano ambao Mungu alikuwa anamuonyesha kwa mwanaye kwamba alikuwa naye, alikuwa naye, na aliweza kuvuka katika mambo hayo yote mpaka mambo hayo yatamtia gerezani, yatamtia kupigwa, atapigwa, atasulubishwa msalabani, mpaka atakufa msalabani. Labda katika bustani ya Getsemani akisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kipite, mbona kimenizidi, watu huyu Yuda amenisaliti, sijui nani, na mitume hawanielewi, hawa viongozi wa dini wananifanyia njama ya kuniua, watu wameshanikataa, wameshatua. Baba, Baba. Na sasa ninapoangalia yatakayofuata kuanzia hapa, mateso yote kabla ya kutiwa msalabani, Baba, Baba, ikiwezekana, ikiwezekana mambo hayo yapite, lakini si mapenzi yangu, bali mapenzi yako yafanyike. Na atakapokata roho atasema nini? Baba, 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 mikononi mwako naweka roho yangu. Katika hayo yote yaliyonipata katika maisha yangu yote, hayakuwa mahali popote mtelemko. Kama mtelemko hapa na pale ulikuja umetokea, ulikuwa wakimuda sana. Watu walipotaka kumfanyia awe mfalme. Hey, sawa. Sasa kama angekuwa mimi na wewe tungesema okay, twende, mimi ni mfalme. Akasema haya, nendeni wanangu, nendeni, hamjaweza kuelewa chochote tu. Mimi sikuja hapa kuwa mfalme, nimekuja kuwa mtumishi wenu, muweze kuokoka, muweze kusamehewa na Mungu. Kila mara mtakapoomba, mnaomba msamaha hata mara saba, saba mara 70. Ukimwomba Mungu kila mara mtasamehewa. Ndiyo kazi yangu ambayo Mungu ameniletea nifanye. Na mahangaiko hayo yote kwangu mimi hayana shida, hayawezi kunipeleka mbali na moyo wa Baba ambaye anataka kila moja wenu atakapoomba msamaha aweze kusamehewa. Bila kifo chake msalabani hayo yasingewezekana. Ndugu zangu, imani sio kitu ambacho kinakuwa leo, unapata leo unapobatizwa na tayari. Ni mbegu ambayo inapaswa kukua siku hadi siku katika maisha yako. Ni safari, maujaji katika imani. Leo tunasema maujaji katika matumaini. Sawa, ni matumaini ya imani. Tukifikiria ya kwamba imani yetu itatufanya maisha yetu yasiwe na mashida na mahangaiko, usifikirie ya kwamba utamkuta Mungu mara moja moja. Inaweza kutokea kwa sababu Mungu anafanya miujiza.
Sisemi kwamba kila mara katika jambo lolote lile tuombe, tuombe, anasema yeye bila kuchoka, tuombe, tuombe. Lakini tunamuomba Mungu bila kudai. Hatuna hela ya kuweka imani yangu hii hapa, hii hapa imani yangu imejaa sala 10 nilizosali, sijui rozari 2, sijui misa tayari, sadaka hii hapa nakupa unipe. Hapana. Muombe, muombe Mungu katika upendo wake, kama katika mpango wake wa maisha yangu inahitaji huo muujiza ufanyike, utafanyika, usiogope. Miujiza zinafanyika, lakini sio muujiza ambao wewe una hela ya kuzinunua. Hakuna hiyo, hakuna ibada chochote kile ambapo ukienda pale hapo sasa ndio utafanyiwa muujiza. Ujinga, ujinga. Ni masauti yale, nyimbo zile, fujo yote inafanyika ndio inafanya Mungu aamke. Alikuwa analala, nakuwaje huko? Haya basi fanya miujiza 2 3, haya ngoja niendelee kulala. Ndugu zangu, imani yetu ni kuamini kwamba Mungu atembea pamoja nami katika maisha yangu yalivyo na mahangaiko huko, alivyosema nini nabii katika somo la kwanza, ambapo alikuwa anasema Baba wewe mbona uamki, mbona ufanyi, mbona uoni? Hayo ndiyo maisha yetu yalivyo. Mtu mwa imani anajua kwamba Mungu ambaye ni Baba ameshika mkono wangu, ananitembeza, nitembee katika mambo hayo, mengine atabadilika, mengine ataendelea kuwepo, na nisonge mbele, kwa sababu mambo mengi ndani yake ina ile ya kwanza, msamaha. Mahangaiko yote tulio nayo, angalia katika maisha yako, mahangaiko yote, kitu cha msingi ni msamaha. Tunashindwa kuanza upya kwa kuweka msamaha. Na utaweza kuweka msamaha bila kumdai mtu, hapo utakuwa na imani kweli. Ndugu zangu, nasema ni somo gumu sana. Ni somo gumu kwa sababu ilikuwa rahisi zaidi kama tungefikiria ya kwamba mimi nina imani na imani yangu, najua imani yangu, najua katekisimu, najua vizuri nini Utatu Mtakatifu na mambo hayo yote. Baadaye nasali mara nyingi, nasali rozari, nasali hiki na kile, nafanya sadaka na nini na nini. Hapa sasa nina imani. Kwa hiyo Mungu atafagia uchafu wote ulio mbele yangu. Hapana. Mungu atanisaidia niweze kuvuka bila kujikwaa katika mambo haya kwa kutumia msamaha. Tumeona kwamba hivi vitu viwili nilivyosema mwanzo ni kama zinapingana. Hapana, zimeungana. Kwa sababu yale yote ambayo yanaweza kuchafua roho yangu na kunipeleka katika mchepuko wa maisha yangu. Kwa mchepuko weke chochote kile ambacho unakiweza kufanyia wewe. Ni kwa sababu hakuna msamaha. Mengine hayaetani na msamaha, kama kuna ugonjwa, kama mambo ya katika mwili wako, ya mazingira, ya mambo kama hayo, inawezekana sehemu ndogo isiwe na jambo la msamaha, lakini sehemu kubwa ni jambo la msamaha. Na ndiyo sababu ile Injili ya mwisho tunapoambiwa kwamba wewe unayesamehewa kila mara na hata sasa hivi nakusamehe, utashindwa kusamehe? Utadai?